Watu wenye walikuwa wanakuja kufanya hizo vitu, nasikia huyo ni watu wa Mungu.
Watu wako na majina.
Sijui watu wako na majina bishops, unasikia wasanii wako na majina, unashangaa.
Ah. What?
Well known business people, unashangaa ni hiyo maji ilikuwa nakujiwa maji imeosha maiti.
What? Wanakuja kulala na maiti.
Na tena kuna maji ingine inatokanga sana sana wanawake wakikufa, kuna hiyo maji inatoka ndani yao.
Your private parts.
Yeah. So unapata msee ametumwa kutoka kwenye ametumwa, akuje maybe arambe hiyo maji ama abebe kidogo, sijui afanye nini, mtu anakuja na maiti.
Ah. Analala na maiti. So huyu mwenye amekuja kulala na maiti, amekuja usiku.
Lazima akuje usiku.
Analala na hiyo maiti wapi?
Si unamtolea, unamwekea hapo kwa hiyo ile trolley. Anafanya mambo zake alafu unairudisha.
Ndani ya mochari.
Unarudisha kwa fridge.
The question is, akilala na hiyo maiti, wewe uko hapo unaona?
Sasa utaenda wapi? Na uko kwa working space yako.
So unashuhudia. How many people you watched wakilala na maiti usiku kwa hiyo mochari?
You watch. There are so many people.
Kwa pastor walikuwa anakuja.
Sana sana ni yo mabishops na mapastors.
Bishop, wanakujia maji mochari.
Men of God.
Unawauzia maji.
Wewe wanakujia.
Unawajua sahi kuwaona?
We najua kadhaa. Mwenye mama yake alikuja kutoka huko ushago. Waliongea.
Eh?
Waliongea.
Na huyo mtu amekufa.
Alikuja akasema atolewe msichana wake, akamuongelesha.
Ni mochari na kidney zinauzwa.
Hiyo iko.
Inauzwa.
Hiyo iko.
Mlikuwa mnauza.
Sasa tulikuwa tuna venye alikuja kuangukia troli akasema ui, aliongea na Kikuyu niseme.
Anasema aje?
Alisema ui nyitai kaho nishikeni pole pole. Watu wakapotea wote hadi watu wakakimbia.
Na ameletwa mochari. So hakuwa amekufa kabisa.
Ameletwa mochari Hakuwa amekufa. Huyo mama angekuwa amepita kwa hiyo mlango. Kuingia kwa hiyo mlango hakuna kurudi.
Wait.
Ushaisikia mtu ameingia kwa mlango ya mochari akarudi?
Wait.
Haya, hata huwezi kufukia kwa mochari ndani.
Mtu akiingia kwa mlango afufukie ndani ya mochari, hawezi toka.
Kufukia huko nje. Atoke wapi?
Mnafanyanga nini?
Client atoke. Kazi tuharibu kazi.
Mnafanyanga nini?
Haya, hawezi toka.
Mnafanyanga nini?
Anamaliziwa tu hapa, hawezi toka. Si already
Jesus Christ. The rule of the mortuary. Once mtu ameingia kwa hiyo mlango, ukifufukia ndani unamaliziwa ndani.
You enter. You cannot come out. Unamaliziwa tu ndani. Hufai kutoka.
Jesus Christ. Welcome back, KG family, and thank you so much for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. We don't take your support for granted. Thank you so much. Thank you so much. I believe you have been learning or you are learning from every video, every story we upload here. And today in our studios, we have this guest who is ready to shock you with his story. Maybe you're wondering, KG, every day ni about shocking. Yes, but sio zote ambazo ni shocking. Kusema tu ukweli, msinipige mawe. I believe kuna zingine umeona zenye sio shocking. But now tukipigiwa simu na about shocking, hatuwezi kataa. So guest wetu leo ako ready kuwashtua sana. Yaani kuna vitu huwa zina happen unadhani ni jaba. Kwa sababu hazijai kukutokea ama hujaipatana nazo. Zingine zina happen unasema hiyo ni content. Today huyu mwenye tuko naye sio content, ni story imemhappenia. But usitaje majina, ni story imemhappenia. Ukisikia hajataja jina ya mtu ni kwa sababu pia ya security yake pia. Lazima pia tumprotect, pia sisi tujiprotect. Hatuna lawyer msee. So welcome as I introduce him to you, akupe story ambayo unasikianga tu unadhani jaba ama unaonanga mtandaoni unasema ni story tu, but leo ako hapa kukuhakikishia ni ukweli. Na wale ambao wanasema by the way tunafanya story zetu na AI sound, no. Angalia kuna place unaweza phone yako maybe inafaa uende kwa settings, angalia kwa CC something, then uset itakuletea fiti. Zetu zinakuanga ni orange, hatunanga AI sound. So karibuni. Hello sir, how are you?
I'm good.
Karibu sana msee.
Asante sana.
Hey, haujakula ugali mtu wangu?
Sijakula sana.
Mimi nimezoea kushekiwa hand. Ah, nimeisikia. Uko poa?
Niko poa.
Karibu sana.
Thanks a lot.
Unaendeleaje?
Naendelea salama. Thank God.
Pleasure to have you here in our studios.
Okay. Okay, thanks a lot for having me.
Yeah, yes.
Yes.
Wow. Najua story yako ni ya kushtua.
Sana.
Unasikia before tuanze nimekuuliza hizi vitu happen.
Yeah,
Kwa sababu mimi nadhani ni story, kumbe ni ukweli.
Ni ukweli.
So before hata tufika kwa hizo vitu happen, watu wanataka kujua wewe ni nani.
Yeah. Okay.
Then from there tuanze your story or your testimony.
Okay. All right. That is my camera.
Eh,
Okay, my name is Dan. Dan najulikana sana sana jina ya usanii kama Danshu.
yeah.
Na majina zangu official ni Daniel Gachure.
Okay.
Waiyego was my late mother.
Okay.
And I'm a married man and I'm also a father of one.
Wow.
And I know my wife will be watching this. So siwezi ongea stories za jaba.
Wow. Hey, manze makofi jo. Manze, you look young.
And she knows the story, yeah.
You look young.
Not very young, I'm at my early 30s.
Yeah. Wow.
Yeah.
Wow, ni Mungu manze.
Ni Mungu, by the way. It's God.
Umekula kachumvi?
Kiasi.
Eti kiasi. Ukifika hapo, kuna watu kufika ni ngumu.
Walai, sio? Ai, ni God manze.
Ai, we shukuru, shukuru, wanasemanga shukuru Maulana.
Walai.
Si ndio?
Walai, I really thank God for this. Yeah.
So tuanze story yako inaanzia wapi bro?
Yeah. So, I want to say, nataka niseme kidogo about my life, the way I grew up.
Okay.
And nimegrowia place inaitwa Kiambu. I was born at Kiambu, but I grew at a place called Githunguri, bado along in Kiambu County.
Okay. Okay. Okay.
And I was born by a single mother, and I was the first born from that family.
Okay.
Na mzazi wetu akakufa akatuacha tukiwa wadogo na my sister was 1.5 and me I was 6 years.
Okay.
So tukaachiwa shosho yetu, the mother to my mother, who took care of us, na she was really struggling.
Okay.
Alikuwa anateseka sana juu alikuwa anaenda zile vibarua za 200. So it was not easy for him, for her I mean, kutulea na kutusomesha, but Mungu alisaidia tu ikaenda venye ilienda.
Yes. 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 Yes, yes.
So from there nikasema nita strain, nika strain, nika strain. It was not easy to grow without the father love na mother love.
Yes, yes.
You are just there na hakuna mtu anataka kuitanishwa na wewe, obvious.
Yes, yes, yes.
Na kitu ingine, hakuna mtu anakuelewa because no one is there to understand your feelings.
To help.
Ukifika teenager hakuna mwenye ako hapo akueleze what is happening to the changes in your body.
Yes. Yes.
Na ikakuwa tu hivyo, and hiyo ikanifanya a warrior because right now I know I'm a strong man and a strong believer, because I believe in God, though bado mambo inaendelea pole pole, bado I'm still far, haijajipa, but bado naamini Mungu, tunaamini Mungu.
Yes. Yeah. Tunaamini Mungu. Yes.
Yes. Yeah.
Tuendelee na story.
So the time I came to Nairobi, venye nilimaliza form 4, nilisoma tu ile unafukuzwa term moja, unakaa nyumbani, the grandmother is out there. Sasa unashindwa sasa utamfanya nini? Nikamwambia niache, but I was very young because nilimaliza form 4 na 17 years. So shosho ananiambia we struggle umalize form 4 hata kama ni nini, because you are so young, hakuna kazi unaweza enda kufanya huko nje. So ile time tu nilimaliza, nilikuwa tu naomba Mungu nimalize. Nilitoka nikaenda, nikakuja Nairobi na sikujua kwenye nakuja, by the way.
Okay. Ulikuja tu.
Nilikuja tu nikalala nje, nikalala nje, nikakaa tu hivyo because I loved God.
Yes.
Nilikuwa msee ule wa church pale. Kipawa yangu ya usanii ilianza kwa kanisa nikiwa tu kijana mdogo.
Okay.
Because the primary school, secondary school, I was the best soloist wa hizi nyimbo za kushindana za nini.
Okay. Okay.
Na nikakuja venye nilienda secondary nikajoin praise and worship kwa kanisa nikiwa mdogo. In fact, I was the youngest among the group yenye tulikuwa tuna worship nayo, na ni church ilikuwa ya over 1500 people.
Okay.
Na walikuwa na prefer, wananiambia, "Dani, wewe uko na talent, juu sisi tuko tumekuwa, wewe just take the pulpit." Na niko mdogo, watu wanashangaa huyu kijana ni anaongoza sifa, ni anaongoza praise, because ni talent na ilikuwa ndani yangu.
Yeah. Tuimbie. Yeah. Okay, okay.
So nilikuwa natamani, naambia Mungu ile time nitaweza kumake pesa yangu, juu hakuna mtu anaweza, sina mama nitaitisha do ama na shosho hana hiyo uwezo, nitaenda studio and I will record my songs.
Yes.
So the time I came to Nairobi, target yangu kubwa ilikuwa kusaidia sister yangu na aweze kusoma juu alikuwa mdogo sana na kurekodi nyimbo.
Yes. Yes. At least usanii yako ipande.
Yeah, so the time I came nikasuffer, nikasuffer. So I was ready to do any job, any kind of job to make money because aim yangu ilikuwa Because to be out of poverty.
Yes. Okay.
Juu poverty ilikuwa imenifinyilia maisha in my entire life.
Okay.
And I did not have anyone to learn to.
Okay.
Nilikuwa tu najua Mungu. Joshua alikuwa anatupeleka church kila Sunday.
So maisha ilikuwa tu kujisukuma.
Ilikuwa tu kujisukuma, kucha leo, kesho hujui itakuwaje.
Upate, upate, unaishi leo.
Ukose, ilikuwa tu hivyo. Unaishi for today. Unaishi for today.
Msee,
Kesho ni Mungu tu, ni siku mpya.
Mungu ndiye anajua.
Ni Mungu tu anajua what is going to happen to you.
Yes.
Na unaona ni very risky kulala kwa nje, umekuja Nairobi unalala kwa bridge na wewe si chokora. Eh? Yaani you are trying to run for the poverty life, ukuje ujaribu uone how are going to utapenya wapi, utaanza aje, Mungu atakusaidia aje.
Yes. Penye utapenyea. Yes.
That was how I found myself in Nairobi.
Okay.
Na hiyo ilikuwa mwaka ya 2013.
Wow. Wow.
So the time I came, nikafika mahali nikaangukia kwa children's home after kukaa kulala nje for long ya na the mother in charge, kama ataona, itwa Pauline, tulikuwa tunamuita Pastor Pauline. So she took me in kwa hiyo children's home, though me already unaona nimemaliza form 4, niko 17 years, naelekea 18.
Yes.
Na akaniambia nikaange huko nimsaidie, na mi with that condition nimsaidiange watoto.
Yeah.
So mi nikakuwa I'm working like a frontier person, I'm not getting paid anything. Napata tu bora tu nilale, nipate place ya kulala na nipate chakula, na chakula bado ilikuwa inakosa.
Yes. Yes.
Juu Pauline alikuwa bado alikuwa anaanzia na hana source of income. Alikuwa anategemea well wishers na saa zingine wana fail kukam pale. Hiyo children's home iko tu huku Nairobi, iko side ya Mwiki.
Okay.
So from there ndio nikakaa hapo 2 years na nilikuwa napikia watoto, enda naosha watoto, nini nini, but sipati kitu, hakuna kitu napata. Hata shosho akihitaji usaidizi na siwezi mwambia juu niliacha stress kule nyumbani moto. So unaona sina hata simu, hata siwezi piga simu kusema kumwambia kunaenda hivi na hivi.
Yes.
Yeye anashangaa kijana alienda wapi?
Alipotea.
Kijana ako safe kwenye alienda.
Yeah.
Juu na hata nikipata na shida singepiga simu nimwambie iko hivi juu huko sikuacha kitu.
Aje sasa.
Nimeacha kukula ni muujiza, kulala ni muujiza, yani tu wako tu pale, kusoma ni muujiza.
Yes.
Yani ni ile tu mnaishi muishi tu. So that when nikadecide sasa acha niingilie kazi za biashara biashara huku.
Yes.
Nikaanza kufanya kazi kwa kahoteli, nikatoka sasa pale Children's Home, nikajikombolea kanyumba kalikuwa ka 1500.
Okay. After umepata hii kazi
Nimepata ka kazi nilikuwa nalipwa 250 Daily.
daily. Wow.
So nikapata kanyumba nilikuwa nalipa 1500 na yote ilikuwa nakuja 2000 juu unalipa maji na unalipa takataka. Nikaanza kulala chini.
Yes.
Nilikuwa nalalia cartons pale kwa ako kanyumba. Na ndio hapo ndipo nilianzia maisha.
Okay.
Na ni after nime strain for 2 years since nikuje Nairobi.
Yes.
So ni shamba la mawe, and it is not for the weakling.
Nairobi unasikia ni shamba la mawe. Nchi kavu.
It is not for the weakling. You have to be strong to survive in Nairobi.
Lazima, lazima.
That's what happened to me. So that where nikatoka sasa. Mungu at least naambia Mungu amenibariki, nimepata kanyumba kangu.
Yeah.
Na I stayed there nikilalia cartons. Nikitoka kwa nyumba nafunga, hata siku hata mwenye alipea kwa nyumba alikuwa ready, alikuwa ananiambia utaingiza vitu lini?
Yeah. Oh.
Hajaiona, sijaimuitisha funguo ya gate ya kuingiza vitu.
Tutaleta vitu lini?
Unajua na mimi sina kitu.
Si ulete vitu.
Anashinda akiniuliza, ulisema utaleta vitu lini, uliingia? Nikamwambia nitaleta tu. So tukaenda hivyo, akasahau kuniulizanga hivyo.
Yeah.
Nilikuja tu na tunguo na ka paper bag. Na tulikuwa nguo tu kiasi, longi mbili na sijui t-shirt mbili, na moja ilikuwa ya Safaricom. Hizi za ofa zinapeanangwa huku kwa show.
Hizo ma green t-shirts. Eti ya Safaricom.
Ya Safaricom.
Sasa umeng'ara, una feel umeng'ara msee.
Walai, sasa hizo
Eti nyakua mamili.
walai. Yeah, exactly. So it was very hard, but nilikuwa nashukuru Mungu for the new level.
Yeah. Yeah.
Inaweza onekana like it's a very humble one, but kwangu nilikuwa naona it's a level.
Unapanda pole pole.
Mungu amenipeleka level ya kwanza.
Yeah.
And God is for levels.
Yeah.
Nilikuwa naamini juu ni kitu yenye nimeishi kufanya, bro, nimeishi kuamini Mungu. Kama hadi saa hii, hata miaka yangu yote, hata wenye wananijua, they know me, I believe in God so so very much. Because in God I got a best friend. In God I got a true family. In God I think I got everything.
Juu mambo zangu sasa zote zote zinakuwa kwa Mungu. So nikakaa pale, nikakaa kidogo venye nilikaa nikifanya kazi kwa hoteli, nikaanza kujibuyia, nikajibuyia kaji mattress kaka kadogo kanakuwa 5 by something, kale ka shule.
Oh.
Nikajibuyia, at least nikaenda nikiimprove na nikakaa pale na bado nyumbani na nashindwa sister yangu ako aje, bado ako primary school, she was very young. Kumbuka nilikwambia yeye aliachwa akiwa na 1.5 year. Tumeachana miaka 5, me I was 6. So nilikuwa najiuliza, huyu sasa shosho wako aje? Lakini juu sina mtu wa kunisaidia na hii 200 hata haiwezi tosha, juu nafanya hesabu nashindwa sasa nitawatumia nini, hata nitawatumia wapi? Sina hata simu. But nilikakaa, lakini Disemba moja nikakuwa nimesave kama 2000, nikaenda nikawatokelezea. Hizo nimekonda, nimefinyika. Shosho akaniambia, "Nimefurahia kukuona, lakini unajua sasa mzazi ni mzazi, hata ukikosa kitu usiwahi kosa kurudi nyumbani. As in kuja tu tukuone, tujue you still alive."
Yaani walikuangalia wakaona huyu jamaa anasuffer.
But kenye nakaa nilikuwa nakaa tu nini, nilikuwa nataka nakaa tu kama advert ya shida tu. Ukiniona tu unaona huyu jamaa hata chakula anaonekana hakulangi vizuri. So na nikakaa hivyo sasa hadi nikapatana na rafiki juu ile kazi hainipei do. Huyo rafiki sasa ndiye akaniambia kuna nani, huyo nimekwambia ni deacon. From tukianza nilisema ni deacon.
Hiyo ulikuwa unaniambia before tuanze show.
Venye tulikuwa tunaongea na wewe, niliconnectiwa kwa hiyo kazi na deacon wa Independent.
Kazi gani?
Hiyo kazi ilikuwa ya mochari. Lakini
Kuliendaje mpaka ukajuana na huyo deacon?
Tulijuania, si unasikia ni deacon na ushago kwetu tulikuwa tunasoma hiyo church ya AIPCA ni inaitangwa Independent. So venye nilikuja huku nikaanza kwenda Independent yenye iko karibu. Sasa tulipatania kwa kanisa. Unaona? Tulipatania kwa kanisa. Akaona the way niko na talent juu bado hata nikiwa hivyo bado nilikuwa na sifu. I was the one who was reading songs. Na unajua Independent ni watu wanasifu sana. Na tunacheza ile darama.
Gani ile?
Ile unacheza na mti hivi.
Ile ngoma.
Hiyo ngoma ndio tulikuwa tunacheza na najua kuicheza.
Oh.
Na alafu naongoza sauti Mungu amenibariki nayo. Na nyimbo nilikuwa najua zote hizo za kitabu, hizo za kusifu Mungu. So sasa huyo deacon aliona talent yangu na akaniona pale. Na akarealize I'm suffering. Juu hata si mimi nilimwambia. Akaniambia after church, after kukaa sana, akakuja akaniambia, "Dan, enyewe naona mambo yako ni kama haiendi vizuri. Juu unaonekana hata ni kama hukulangi, nguo unakujanga," ameni notice na nguo karibu the same like 3 Sundays ama the whole month. Akaona, so akani approach. Akaniambia, "Si kwa ubaya, lakini are you okay?" Ndio saa nikamwambia, nikamueleza, nikamwambia, "I'm not okay because sina kazi. Saa hizi na strength penye nafanya kazi, sio hiyo doo itoshi na ninategemewa." Sikumwambia story mingi into deep. Akaniambia, "Kuna kazi najua unaweza fanya." Nikamwambia kazi yoyote ile, juu ya venye nilikuwa nimeteseka, I'm ready for it. And watu watashangaa, but kuna watu wenye walikuwa wanajua pale mochari, ukivaa mask na uvae kofia, hakuna mtu atakujua. Unaona unajua watu but hawajui ni wewe. Utaenda uwaserve nini, they will not know it's you. Not unless uongee. But huko hakunanga kuongea sana. So ndio akaniambia, nikamuuliza, kai, mochari? Kwetu hata sijaisikia, sijaijua na mtu anafanya mochari. Kai, nikakuwa shocked, but kulingana na venye nilikuwa na shida, mi nikaenda nikamwambia, "Acha niende ni digest, nitakwambia coming Sunday."
Mochari kwa wafu.
Kwa wafu. Sasa najiimagine kwa wafu, nitaanza wapi?
Mtu wangu.
Kunaendanga aje pale? Nasikianga watu wakisema myth. Myth ati huko wafu wanafufuka. Nasikia yani story zile za
Tunasikia mtaani.
Mtaani. Sasa nilikuwa tu naogopa. So following Sunday nikabidi tu nikamwambia tu, mimi nikakaa nika digest that whole week. Na ni shida tu ilinipeleka, sikuenda pale ati juu ati nini, sikuwa na other way. Ikabidi tu nimwambie.
Mwanzo umejitetea. Eti ni shida ilikupeleka.
Juu kama ningekuwa ni mimi singeenda. Singeenda juu hata venye nilijipea time ya kudigest, bado kitu ilikuwa inaniambia, "Please don't go."
Please don't go. Usiende, usiende. Wewe ni mtu unatumika kwa kanisa.
Yeah.
Na kuna venye kunasemekananga ukienda hadi bari hufai kusimama kwa madhabahu.
Yeah.
Sijui kama inakuanga biblical ama bado ni myth. Sasa hiyo vitu zilikuwa zinaniongelesha. So but I decided sina otherwise I will go.
Okay.
Nikaambia deacon after church, kuja, I need to talk to you. Nikamwambia mi ile kazi ulikuwa unanipea nimekubali nitakuja.
Yeah.
But shida niko na moja. Sijui, sijai kufanya kwa mortuary, I don't have any experience.
Yeah.
Nitaanza. Wakaniambia hiyo sikupe stress, you are going to be trained for one week.
Yes.
Na ukitrainiwa hiyo one week na utakuwa ukipata punch. Hata hiyo time ya training utapewangwa hiyo punch. Nikisikia daily, na nilikuwa naambiwa nitapewa cash every day hiyo time ya training.
Daily. Okay.
Juu ni place nilikuwa nalipa fare. Nilikuwa natoka penye nilikuwa naishi nalipa fare naenda hadi huko.
Okay. Okay.
So hiyo punch nikaona itanisaidia juu stories za fare. Na hapa nilikuwa nafanyia 250. Sasa hiyo double hiyo salary already na ni training ni times 2.
Imekuwa times two.
Sijakuwa pro, ni training.
Eh.
Nikaona ni let me just go for it. The first time I went, akaniambia sawa, tukaagana nitaingia hiyo Monday na nitaingia usiku.
Okay.
So nilitoka kwa nyumba kitu kama saa 10 ndio nifike. Alikuwa ameniambia tupatane kitu hapo 6:30. Ndio anioneshe this and this and this and this.
Okay.
So nilitoka kwa nyumba saa 9 hapo, nikafika like 2 hours before time.
Okay. So haikuwa mbali
Si haikuwa mbali sana, ni place unalipa 70.
mpaka hapo.
Saizi ni so. Hiyo time ulikuwa unalipa 70, saizi ni so.
Oh. Okay.
Sasa venye nilienda, nikamgoja, akaniambia nakuja nakuja, akafika hiyo 6. Akaniambia kuja kuja, tukaenda. Sasa tukaingia. Place ya kwanza penye tuliingia ile waiting bay.
Yeah.
Pale sasa miili ikiingia penye inaekangwa inagojea kufanywa embalming.
Oh.
Sasa hapo utapata miili yenye imeingia saa hiyo hiyo fresh bodies.
Yes.
So venye tulienda hapo, mi nikasikia yani nimeshikwa na yani ile uoga uoga kabisa kabisa.
Yes.
I have never seen, nilikuwa nimeona dead body but si ati zikiwa pamoja more than three.
Eh. Eh.
Ama more than one.
Eh.
So pale amenifungulia akaniambia hii kazi is not for the weak.
Zile ushago moja moja.
You have to be strong. It's not for the weak.
Yes.
Hmm? Akanifungulia akaniambia, Dan, hapa ndipo sasa nitakuonesha, anataka nipeleke ile tour.
Yes.
What happened there, rooms, ile place ya embalming, everything, everything. So tukaingia. Venye tuliingia kwa mlango, akaza hiyo waiting, nikapata sijui niseme ama niseme.
Sema.
Nikapata kuna mama alikuwa ameletwa hapo.
Yes.
Mama ni kama alikuwa wa hizi nguo ndefu, wanaitangwa disciples. Alikuwa wa accident. Na kulikuwa na katoto kama ka like 4 years. Hako alikuwa sawa. Na kulikuwa na watu walikuwa wametolewa kwa ward juu ni mochari iko na nini? Iko na hospitali. So watu wakikufia, hiyo ilikuwa nasema hiyo ilikuwa na hospitali.
Mochari zinakuanga na hospitali. Oh. Kwa tumezoea mochari zinakuanga mbali na hospitali.
Sasa hiyo iko na hospitali imegawanishwa ni government mochari sana sana zinakuanga tu nyuma ya hosi.
Oh.
Ni fence tu na ka gate kadogo, mtu akikufa anapitishwa tu hapo, anaingia kwa compound ya mochari.
Oh. Oh, okay. Okay.
So ilikuwa kama hivyo.
Okay.
So venye nilienda nikapata kuna watu wametoka wote. Watu kadhaa hapo, nilipata watu kama wasita hivyo. But mwenye nakumbukanga hata nipika shock ni huyo mama alikuwa accident. Na the accident was severe. So unaweza imagine venye huyo mama amegongwa, amefunguanishwa kichwa, na it is the first sight kwako kuja kufanyiwa introduction kwa hii kazi. Hiyo ndio imekupata mara ya kwanza. Mimi nilisikia kama nimeshikwa na nini, blood pressure.
Eh. Kwa nini?
Juu nimeona kitu sijaiona. Nikasikia macho yangu haioni, mate imejaa kwa mdomo.
First time.
Yani bado naogopa ni wafu.
Unasikia kutema mate kando.
Nasikia kama sijui ni nini. Yani kutapika, mate inajaa, nikitema inakuja, macho haioni vizuri.
Kutapika tapika hivi. Eh.
Yani nikashikwa na hiyo, sijui kama ni shock. I think ni shock. Akaniambia sasa wewe unaonekana unaogopa, unaogopa hii kazi utaweza kweli? Akaniambia, Dan, I doubt you can do this work.
Nikamwambia nitajaribu.
Mimi ni mwanaume.
Nitajaribu, mimi ni mwanaume, I will try.
Mwanaume lazima utie bidii.
Na hapa nafanya hesabu ya 500.
Oh, so hata ni pesa unaangalia.
Kai nasema hapana.
Ni pesa ulikuwa unaangalia.
Mimi naangalia pesa juu ile shida niko nayo na ile shida nimeacha nyumbani.
Yes.
Hata siwezi imagine.
Yes.
Na hakuna mtu ati niko na yeye naweza piga simu nisaidie, nisaidie. Juu mwenye kama kulikuwa na mtu angenisaidia hata singefika hapo, hata singetoka nyumbani bila mpango.
Yes.
Kuja kukaa kama chokora kwa street.
Yes.
But I didn't have anyone to talk to. I didn't know have anyone to help me.
Yes.
Na nikaona venye my grandmother was suffering. Anaenda kibarua kulimia watu analipwa 200.
Daily.
Daily. Na she's a old woman. Sasa unaona that is too much.
Yeah.
Unaona the grandmother has love for us but hana uwezo. Lakini anatuonesha ako tajaribu. I will do anything I can do to make you comfortable. But unaona I'm killing this woman.
Yeah.
So the time I went, sasa nikatolewa sasa kwa hiyo room ya at least hao wako na manguo na nini na nini. Nikapelekwa sasa embalming room.
Embalming room ni nini?
Embalming ni room yenye sasa miili inawekeangwa dawa.
Oh.
Sasa mwili ikitoka hapo kwa waiting inaoshwa, inaenda inawekwa embalming. Embalming ni hiyo sasa process ya kupreserve mwili.
Oh.
Sasa inapelekwa kwa, iko na specific place na iko na tule tunini tumawe tunakuwa tumejengwa.
Okay.
Sasa embalming inafanyiangwa place kama hiyo. So sasa hapo sio scaring sana juu sa hiyo time sikupata mtu anafanyiwa, but hawa walikuwa hapa wanangojea kufanywa hiyo na wanafanyangwa hiyo usiku.
Okay. Oh.
Wanafanyangwa hiyo that night. So lazima sasa juu mimi nimeingia hiyo shift natoka asubuhi, lazima nita participate, nitaona everything.
Waoshwe, waoshwe ndio wapelekwe huko.
Wanapelekwa hiyo, wanafanyiwa hiyo embalming, alafu wanaoshwa. Mtu anaekangwa akiwa msafi kwa fridge.
Okay.
Kwa freeze, ile nini, hiyo nini ina preserve.
Okay.
Kwa fridge haiwezi wekwa kama hajaoshwa. Na haoshangwi tena.
Okay. Wakioshwa mara moja ni hivyo.
Ni hivyo, after embalming.
Oh.
So hiyo jioni akaniambia hapa ndipo, nikamuuliza embalming ni nini? Hapa ndipo watu wanawekeangwa dawa za kupreserve nini. Sasa mentality yangu inaenda ikipata ile picha venye kuna happening huko. So venye sasa tulikaa, time inaenda saa hizo inaelekea saa 3 za usiku. Saa ndio kazi zinakaa kama ndio zinaanza.
Oh, ndio zinaanza.
Kazi inaanzanga usiku.
Kwani mchana watu wapelekwe mochari?
Wanapelekwa but wanagojea.
Oh, lazima ungojee.
Akiletwa sana sana hakuna kitu atafanyiwa, atagojea watu wenye wataingia shift ya usiku ni wao watapreserve.
So hata kama Oh, yeah, okay, okay.
Mchana ni kureceive tu. Mchana ni kureceive.
Oh.
But kazi ya usiku ni hiyo sasa.
So nikileta asubuhi saa 3 atakaa tu angoje mpaka jioni.
Atagoja jioni. Na utaeleza pate kuna bunch ilikuwa inafanyiwa embalming ndio iwekwe. Hiyo masana ni lea sana.
Oh. Okay.
Especially sana sana kuna kuja watu wengi juu kama hiyo place ni public hospital, watu walikuwa wanaletwa wengi sana sana, wakiwa wadogo sana ni kama 15.
Oh. What? Kwa siku.
Wenye mmepata na wenye mnareceive kwanza usiku ni wao wengi.
Oh, okay.
But hao wa usiku wakiletwa lazima sasa kama watu hao wako lazima sasa awekwe hiyo time.
Yeah.
But sana sana watu hungojea, lazima kukuwe na family ndio wa approve. Wa approve waseme mwekeni nini nini, they are good.
Yeah.
So that night, that very night ya kwanza sasa ndio nililearn vitu mingi. But it was very scary. It was very scary.
Tueleze.
But uzuri kuna dawa wanatumianga huko. Mi before sikuwahi tumia any kind of drug. Hadi hiyo miaka yenye nilikuwa nayo hapo sikuwahi tumia any kind, hata sigara ama anything ama pombe. So nimefika pale nikiwa normal.
Yes.
Sasa huyu na yeye huyu deacon anafanya kazi huko, ananiambia kuna hii dawa kwanza unatumia. Sasa kuna hii dawa inaitangwa aje?
Dawa gani?
Sikumbuki venye wanaita, but kuna dawa fulani hapo unapewa, anakuambia umeze hii.
Ndio uingie huko ndani ama ndio?
Ndio akili zako zi nini? Yaani ni kama inaitangwa aje? Ni kama inaitangwa sasa itaitwa exactly.
Kama bangi hivi.
Ni hizi madawa za kulevya. Hizi inafanya ndio ukue like abnormal kidogo. Juu ukiwa normal it will be hard for you to nini to do that work.
Okay.
Ukiwa normal. So lazima ukuwe a bit abnormal ndio nini, but kuna hiyo dose unapewa huko hosi. Huko kwa nini, kwa mortuary. Wao wenyewe management ina provide yenyewe. Sasa me I took that, nikasikia kama dunia zimekuwa mbili.
After kutumia hiyo drug.
Juu unasikia kichwa inaenda hivyo, usikia sijaitumia drug before.
Yes.
Sasa nimejipata kwa situation lazima nitumie na ni drug hata sijui.
Lazima ufanyie hivyo. Eish.
Unaona? So from there ni helea sana ufanye kazi kwa mochari kama uko sober. Yaani uko sawa. Lazima ukuwe unatumia kitu yenye inafanya ukuwe high kidogo ndio usione vitu ngumu. Kila kitu unaona ikiwa normal. Huoni the big deal. So that what I did. Na venye nilipewa hiyo sasa nikaanza kuona vitu in another way, but hiyo dawa ni kama ilikuwa inani affect sana juu nilikuwa nasikia niko high. Niko high sana, but ikuzuii kufanya kazi.
Okay.
Bado you strong na you are not, ni akili tu unasikia zime change.
Inakuonyesha hii ni vitu za kawaida tu.
Zime change. Sasa embalming sasa nayo sasa nikaonyeshwa venye inafanyangwa sasa that night. Kitu ya kwanza nikaonyeshwa embalming na nikaonyeshwa kuosha. Nielezee embalming venye sasa nilifunzwa.
Si ndio, lazima unajua sasa watu wanakutazama na wanataka kulearn everything.
Okay. So nikaelezewa, sasa tukaanza mwili ya kwanza. Mimi ndio naambiwa niwalete juu ndio ni familiarize na hii situation yote. Juu wanajua mi bado naogopa. So nikaendea na ile trolley, unaendea mpaka na mtoto unashika. Lakini nasikia we bado ni weird, hata kama nimevutishwa hiyo kitu nimepewa, bado nasikia bado I'm out of place. Sasa nikaleta mwili ya kwanza, inatolewa manguo vizuri na nini na nini. Sasa inaekelewa hapo ikiwa uchi. Sasa process ya embalming inaanzia hapo. Na kunasemekana kwa sasa kuna embalming, kuna mili zingine zinakataa hizo dawa za embalming, kama especially kama mtu alikuwa anatumia maybe dawa za cancer ama za HIV. Yani hiyo dawa, hiyo process inakataa, but there is a different way ya kupreserve hizo mili tena.
Okay.
Sasa embalming inafanyangwa hivi kidogo niwaambie. Mtu mzima unawekewa dawa huku kwa miguu, kwa magoti, hapa kwa mapaja. Inakatangwa hivyo hadi kwa na hii side ingine hadi kwa anafikia mfupa.
Okay.
Sasa hiyo dawa inawekangwa hapo.
Okay.
Inawekwa kwa hiyo mfupa hadi ingie yenyewe hadi itokee kwa mapua, inatokea kwa mapua ikiwa pofu.
Oh.
Ikifika kwa pofu, inatoka ikiwa pofu, ndio mnajua the body is preserved. Sasa body inashonwa vizuri, inaoshwa, inawekwa sasa kwa fridge.
Oh. Oh. Okay.
Sasa inagojea the burial day.
Okay.
Sasa unaona, ukiona mwili ikikatwa unaona kama huyu mtu ako bado uhai mara ya kwanza.
Si ndio?
It was very scaring, but we sasa shida haikuwa hapo.
Si ndio, si ndio?
Shida ilikuwa after kutoka mara ya kwanza. Sasa nikirudi nyumbani, sasa naota na wafu, naota nikikimbizwa, naota nikizikwa, naota nikiwekwa hizo dawa pia mimi.
Na wafu. Na wafu.
Naota na wafu.
Oh, after umetoka job.
Sasa hiyo sasa hiyo time Hiyo sasa hapo ndipo kulikuwa issue.
After umetoka job.
Nikitoka tu hivi nikuja hata ninalala. Siwezi pata usingizi. Naota nastukia hata tukilala na wewe ningeamka kama nimepiga nduru, nimejifunua, nimekufunua pia.
Wow.
So it was that what happened.
Ulikuwa unaota na wafu?
Naota na wafu. Naota hata mimi nikifanyiwa hizo embalming.
Wow.
Nikikatwa, lakini nakatwa nikiwa hai. Nasikia nimesikia uchungu naamka. Nasema hapana, natoa hata ni ndoto.
Eish.
Napata ni ndoto. So sasa nikakaa hadi nikazoea. Sasa mwili ikiwekwa hiyo dawa ikitokea mpofu inashona, inakuwa preserved.
Okay.
Sasa inaoshwa vizuri inawekwa.
Yeah.
Kama ni mtoto mdogo, mtoto anakatangwa hapa.
Oh.
Mtoto hakatwi mguu, anakatwa hapa, anawekwa dawa.
Okay.
Bado ikitoa pofu, mnajua mwili iko sawa.
Okay.
Inashonwa, inawekwa sasa kwa fridge. That what happened that very night. Alafu kuna watu wenye wanatolewa sasa asubuhi.
Yes.
Wenye sasa wanazikwa, watu wenye wanazikwa following day. Wanatayarishangwa that night bado na watu wa night shift.
Okay.
Ikifika hii masaa karibu saa 10, but miili inatolewa mapema ndio imwagange hiyo maji. Sasa hiyo maji ni kupanguzwa. Mtu anapanguza nguo, unajua sasa mwili ni safi, ilikuwa ikiwa safi.
Maji gani hiyo?
Hiyo maji ya freezer, ukiweka kitu kwa freezer si inakuwa na hiyo maji na nini?
Yes.
Sasa mwili inatoka ikiwa na hiyo kama Maji, mawe, ingine imekauka kabisa. So lazima itolewe ndio iachane. Si unaona?
Oh, yes.
Irudi into its normal form.
Yes.
Juu kitu ikiwekwa sana kwa freezer lazima ishikane, ipate hiyo baridi kabisa na ipate hiyo mawe.
Yes.
Si lazima itolewe ndio sasa iyeyuke pole pole.
Yes.
Hata mili, that what happened to it. So inatolewa ikijulikana watu wanazikwa, wenye wanazikwa kesho, anatolewa tuseme kama hiyo tukimaliza embalming yenye watu wenye tulikuwa tunafanya hiyo that day, tunatoa sasa hiyo miili. Inaanza kuyeyuka pole pole. By ikifika ni saa 9, saa 9, saa 10, sasa tunaanza kupanguzwa wakivalishwa. Sasa wenye wanakuja kufanya kupeana mili nao ni wenye watakuja shift ya mchana. Juu wanafaa wafike 6. Na sisi wapata tumewatayarishia kila kitu, tumewaachia. Na sasa hao kazi yao ni kudispatch. So that what happened. Hiyo kunaendanga hivyo. Itakuwa that is the process yenye ya mortician pale.
Yes.
Alafu kuna process ingine wakati kunafanywa inaitangwa aje? Hii kwa watu wanafanyiangwa.
Gani?
What do we call it? Sijui mbona inapotea.
Upasuaji ama ni nini?
Upasuaji.
Yes.
Tuseme watu wenu wanahitaji kufanyiwa hiyo. Sasa hiyo nayo ni story ingine. Hiyo nayo ni story ingine na ni very scary.
Aje? Tueleze, sisi tunakusikiza.
Hiyo nayo ni very very scary. Postmortem ni very very scary. Juu unajua ni kufungua mwili.
Yes.
Mwili inafunguliangwa hivi. Saa hizi nikuulize swali.
Isikuwe ya kushtua.
Si ya kushtua sana. Haya, mwili ya binadamu ikifunguliwa hivi ndani inakaa color gani?
White.
Hapana. Inakaanga yellow.
Ah.
Ni yellow. Ikifunguliwa vizuri hivyo ifunguliwe juu inafunguliangwa yote hivi. Sasa hadi pale parts za mwili unapata venye zimejipanga. Mwili mtu anakuwa yellow, yellow huko ndani.
Okay.
Yellow yellowish. Sasa mara ya kwanza venye niliona hiyo sasa postmortem ikifanywa, huyo alifunguliwa.
Wewe ulikuwa unajua anakaa yellow mpaka ile siku ulijua.
Sikuwa najua, nilijulia.
Mpaka ile siku ulifika. So unaona hata hukuwa unajua.
Sikuwa najua, lakini sasa venye niliona mwili imefunguliwa, nilistuka. Mara ya kwanza imefunguliwa kutoka hapa, imefunguliwa kutoka hapa. Haya, na kuna sasa postmortem ya kichwa. Kichwa nayo inafunguliwangwa huku. Unajua mtu anakuwa kama kofia hii nini skeleton. Sasa inakatangwa huku, ndio maana unasikia kuna tule tunyundo, tudhanua, tu axe. Tunakuwa kwa mochari. Hizi kazi ya uto tu
Inaanziwa huko. To, to.
Na unajua this hii nini ni very hard.
Kisogo.
Very hard.
Kisogo.
Ndio wasema skeleton ya kichwa ni very hard.
What? Yes.
So haiwezi katika na kisu. So kuna uto tu axis tunatumikanga kugonga hiyo bone ndio ivunjike, ndio mwenye anakuja kufanya hiyo nini aweze kufanya study zake.
Yeah.
So kichwa inafunguliangwa kutoka na nyuma inaletwa hivi. Unaona? Sasa anafanya study zake zote, brain na everything, brain ziko side na hapa mbele si panaachwa pakiwa wazi.
Yeah.
Sasa mwenye anafanya kutafuta cause ya death ya huyu msee, si atafanya nini zake hapo, study zake hapo.
Yes.
Alafu sasa alafu kuna wao madaktari wakuji ni specialist. Hii fanyangu ina morticians.
Okay.
Ni specialist wanatumangwa kutoka kwa government facilities wenye wako na ujuzi.
Oh, okay. Okay. Yeah.
Wanakuja wao wanafanya, wanawaachia.
Okay.
Shida yao hawaachi kama wameshona, wanawaachia sasa nyinyi mortician mshone.
Mwendelee. Au shachukua cha alikuwa anataka.
Amechukua Kenya, amechukua, amekuachia tu hapo kwa meza.
Wow.
Sasa hiyo nayo ndio part ingine.
Yeah.
Sasa inafanya sasa inakuwa too, too hard. Ndio maana watu wanaogopanga sana. Na watu wanaogopanga mochari, wanaogopa wafu, but they don't know there is more in that.
Tueleze.
So sasa mkiachiwa, si lazima sasa wewe mortician ufunzwe kushona kama umekuja ukiwa mono. Venye sasa hiyo kichwa inarudishanishwa. Kuna venye inashonwa. Najua akifanya study zake ametoanisha kila kitu. Ametoa hizi akili, brain zote ameziweka kando.
Brain ni
Ametoa everything ameiweka kando.
sio ni wewe urudishe.
Sasa ni wewe urudishe. Na huwezi rudisha ati venye ilikuwa.
Kai.
Juu iwezi.
Wewe ni kuweka eka tu.
Wewe unaiweka kwa karatasi ya nylon unarudisha unaweka.
Kai. Unaweka ikiwa kwa karatasi.
Utafanya nini? Sasa utafanya na ukiachilia hivyo inaweza baki ikimwagika.
We. Oh.
Unaweza weka kwa karatasi ya nylon ama ujue venye sasa utaifix.
Ili ukifika pale ikae tu hapo.
Bora tu urudishe ndani na ikae ndani.
Hadi saa zingine nilikuwa najiuliza na mtu akakufufuka surely kama huyu, akili zimechanganywa na
Na ako na karatasi kwa kichwa. Akili yake iko kwa karatasi.
akili zake zimechanganywa na medulla oblongata, zote ziko kwa karatasi.
Kai.
Hata akiambiwa sasa wewe amka sasa, ataamka aje? Yeah?
Akili haiko.
Hiyo inanichanganyanga whether there is life after death.
Aje sasa.
Huyo mtu tuseme iko hiyo I know.
Lakini iko. Kuna heaven na hell.
But unaona hapa ati mtu nini afanye muujiza, afufue mtu maiti, utamfufua utaanza wapi? Hmm? Hiyo medulla utarudi jua ilikuwa wapi?
Okay.
Hiyo akili utajua ilikuwa wapi?
Okay.
Na zote zimechanganywa kwa karatasi ya nylon.
Unaomba tu Mungu afanye miujiza, karatasi ichomoke iende.
Walai.
Karatasi toka, akili rudi venye ilikuwa.
So that is the real story what happened.
Na kwa hapo upasuaji, wacha nikuulize before uendelee. Nasikianga hapo kwa upasuaji, saa ile mnapasua. Kuna part huwa zinatolewa, tunasikianga kidney nini huwa zinatolewa. Ni ukweli?
Saa zingine
I don't know, but nataka tu confirm kutoka kwako.
ni ukweli, ni kind of ukweli juu kuna watu wako kwa biashara hii Kenya.
Tueleze. Yes.
Na hata dunia yote wako watu wako kwa biashara na watu wako kwa wengine wako wamejichanganya na kuna miungu zenye wanaabudu, na maybe ameitishwa human kidney, maybe ameitishwa roho ya dead person, maybe ameitishwa part ya a nail of a dead person.
Yes. Yes. Yes.
Unafikiri ataiendea wapi?
The only place I think ni mortuary.
Ndio.
What?
Ataiendea tu huko. So kama kuna biashara maybe, but biashara zio happen.
Tueleze kuna hizi vitu usitufiche.
Zio happen.
Kwa sababu umekuwa huko na vitu nyingi tunasikia.
Zio happen.
Nataka tu tupeleke polepole utueleze.
So sasa hiyo ni wanataka niwalete process ya what happened the dead body, na nimewaeleza yote hadi hiyo embalming, nikawaeleza postmortem venye inafanyangwa na venye sasa ni lazima nieleze, ni vizuri nieleze venye mtu anavalishangwa. Hiyo si necessary, hiyo si necessary.
Ah, hiyo sio muhimu. Yeah.
So the key word, hii story yote kwenye inatuelekeza ni bado me I thought, me like Dan, me I thought what I was scared for sana sana ni hiyo, ni maiti. Na venye nilienda kufanya hiyo kazi kwa mochari, kenye nilikuwa naogopa sana ni kuinteract na maiti.
Yes. Yeah.
Ni kufanya hizo embalming, though sikuwa najua ziko, venye nilifunzwa nikapata ziko. Sasa I thought nimejua all, kumbe I didn't. Kumbe sikuwa nimejua kila kitu.
Another question. Another question mtu ako like, we thought watu wanafanya mochari ni watu wamesoma, wamesomea hizo vitu. Why is it that wewe ulijipata huko na haujasomea hizo vitu?
Mi nilijipata na sikusomea juu nilipelekwa huko na shida, na bado kuna kuwa na opportunities za watu kutrainiwa, because me, I just took a one week training.
So sio lazima eti ukuwe umesomea hiyo mambo ya mochari.
Watu wengi wakuangi wamesomea. Watu wengi inataka karatasi juu kuna hiyo nini inaitwa mortuary science, kuna hiyo nini mortician science inafanyangwa, kuna hiyo course inafanywa hapa Chiromo.
Hiyo ni kazi haitaki makaratasi? Yeah. Yes. Yes. Yes.
Inafanywa, people nini, people are taking it like a course iko.
Na mbona sasa waache watu wameisomea wachukue hujasomea?
Juu because of they don't want to pay much, wanataka wa train watu hata the same same tuseme kazi ya uchef. Saa zingine watu prefer, hoteliers wana prefer wao trained, wako na experience kuliko mwenye ameenda kusoma, juu atakuja na makaratasi, atakwambia I'm charging 10,000 per shift, au na juu nimesomea hii na hii na hii, na anakuja na karatasi, na mwingine akwambia naweza fanya hiyo kazi na thao 3 na niko na experience.
This Or this amount.
So they prefer
So kumaanisha hapo kuna ukora fulani.
hiyo ukora lazima ikue juu they don't want to pay.
Okay.
Wanapea hawa trained, hata wanaleta wana train ndio wasilipe that much.
Then another thing, kwa sababu nataka watu waelewe why wakuchukua wewe mwenye uko nje na this is hii ni hospital ya gava ni hospital kubwa, mbona wakuchukue wewe ni na hali hospital inaweza pata watu trained wazuri kuliko wewe?
I think ni juu ni hiyo tunaona niliingizwa na mlango ya nyuma na nimeingizwa na rafiki anafanya huko.
So kumaanisha huyu rafiki pia ni biashara anafanya na wewe,
Ni kama juu acha tuseme ni kama
kwa sababu huyu rafiki mwenye alikuingiza ni nani pale na yeye ni nani haswa?
yeye na yeye bado wanafanya kazi huko. Hana hata, by the way, hakuwa na cheo ati kubwa sana, but ni mtu alikuwa amefanya hapo over 7 years.
Kwa sababu wewe ni mtu wa tatu nikisikia anafanya mochari na hana mapepa.
So nashangaa what is happening?
Ni kweli.
Wale watu wanasomea hiyo kazi ya mochari watapata wapi job kama wewe unakuja unachukuliwa mtaa, wewe ndio trainiwe?
Me I think ni hiyo sababu they don't want to pay, wanataka kufika hiyo bei, unaona? Na tuseme msee amechukua pale, salary yangu inakuja tu kutoka kwa nini, kwa county government.
We nani anakulipa ukishafika pale? Eh. How na
Juu ni wanasema nimekuja nikiwa mtu wa mkono.
Oh, okay.
But nikiwa pale hutakuwa mtu wa mkono, wata make sure umerun kila kitu ndio msaidianange kazi, na maybe wako off wengine, utafanya kila kitu.
Na pia watu wengine wanaogopa hiyo kazi.
Watu sana sana wanaogopa, si watu wengi wanaweza fanya hiyo kazi.
Tuendelee. Kwa nataka tu tujue vitu fulani fulani hapa. Yeah.
Tulikuwa tumefika
Tulikuwa tumefika sasa hapo sasa watu washapasuliwa nini, imebaki kwa ile maji sasa.
Haya, sasa tunaingia hiyo sasa, ndio nakwambia nilikuwa nafikiria niko scared na nilikuwa naogopa sana sana venye hiyo kazi venye nitafanya hiyo embalming, everything, everything.
Maji imemwagika. Yeah.
But sikujua kuna biashara zingine zinaendeleanga zenye ziko very scary than hata kufanya hiyo kazi ya mochari.
Yes.
My shock was sikujua kuna biashara zingine zinaendeleanga huko, because me I thought kenye kitanipea pressure sana na stress ni hii tu mambo ya kudeal na mwili, eh? But nilikuja kujua later, that was hiyo ikuwa shock. The shock was awaiting me the time I realized there is people who do business with the dead people.
They do business with dead people.
The dead people, yeah.
How?
Tuseme kuna venye umeniuliza kama hizo parts zinatumikanga saa zingine. Unapata kuna na sana sana what shocked me so much, I told you mi ni mtu anapenda Mungu. So hata nifanya mochari that hiyo mbegu ya Mungu nilipandwa na shosho kwa kanisa iwezi change because I still have God in me. Hata niende wapi, hata niende umalaya ama niende nikauze pombe, I still have a seed of God in me. Unaona? Bado itakuwa ikinikumbusha we na ukumbuke we ni wa hii ni wetu. Eh? So what I was saying, I was shocked kuona kuna watu wanakuja kufanya biashara huko in terms of fame, wanakuja kufanya madhabahu, yani inaitwa madhabahu, yani wanakuja ibada, wanakuja kufanya ibada, fellowship.
Ibada. Fellowship.
Na sana sana wanakujanga hizo night because mchana hawezi taka kuonekana akiingia kwa mochari.
Yes.
Anakujia, unashangaa anakujia vitu kadhaa za kufanya maybe apate fame ama sijui sasa kwenye wanaendanga kwa hizo nini kotishi zao, wanatumwa enda uende maji ya mwili imeosha maiti, enda uende part fulani ya maiti.
Yes.
Atatoa wapi? Si atakujia kwa mochari, eh?
Yes.
Enda ulale na maiti ndio upate hii kibali, eh?
Yes.
Si unaona?
Yes.
Sasa me I didn't know. Me I thought sikuwahi atasikia before.
So kulala na mtu atakuja tu kwa mochari.
Ataenda wapi? Eh? Ataenda wapi? Si lazima akuje kwa mochari. Kwanza maybe anapewa, anaambiwa enda ulale na mtu amekufa like 4 days ama 5 days. Eh? Si atakuja kwa mochari.
Yes.
So nakwambia I was shocked more than how I was shocked when nili nilijoin kufanya kazi wa mochari.
Yeah.
Nilikuwa shocked hard times venye nilijua kuna biashara kama hizo zinaendeleanga kwa mochari.
Yes.
Because now I wondered watu wenye walikuwa wanakuja kufanya hizo vitu, nasikia huyo ni watu wa Mungu.
Watu wako na majina.
Sijui watu wako na majina bishops, unasikia wasanii wako na majina, unashangaa.
Ah. What?
Well known business people, unashangaa
What? Wanakuja kulala na maiti.
wengine sasa si kuta depend. Kuna mwingine anataka kuja abebe maji, abebe maji ya maiti, aende sijui akafanya incantation zake nayo na huko.
Yeah. Yes.
Sasa hiyo akienda nayo unajua utajua kenye ameenda kufanya nayo.
Yes.
But we siwe wanatumia direct, we ni kazi, umeajiriwa kazi.
Yeah.
Si unaambiwa wanapitia huko kwa wakubwa, si wanalipa kenye wanalipa.
Yes.
We utapewa tu kitu kidogo tu, uambiwe kuna customer anakuja fulani fulani anataka nini nini. Just wewe kama mfanyikazi utafanya. Si utapeana kenye anataka, eh?
Yes. Yes. Yes.
Sasa hapo ndipo mimi nilipigwa na shuku ya miaka mingi kuona venye Watu wana survive, unashangaa people are billionaires but mambo zenye wanafanya ni vitu demonic. Acha niseme tu hivyo, demonic. Anakujia hiyo maji, anapeleka, unasikia amepeleka kwa kanisa, unashindwa ameenda kupeleka kwa kanisa kufanya nini nayo?
Vitu gani mlikuwa mnauza sana hapo ndani ya mochari?
Sana sana ni hiyo maji ilikuwa nakujiwa, maji imeosha maiti. Na tena kuna maji ingine inatokanga sana sana wanawake wakikufa, kuna hiyo maji inatoka ndani yao.
Your private parts.
Yeah. So unapata msee ametumwa kutoka kwenye ametumwa, akuje maybe arambe hiyo maji ama abebe kidogo, sijui afanye nini nayo. So unashangaa. But ni vitu zilikuwa reality. Me, I thought I was dreaming, but venye mara ya kwanza I thought I was dreaming. Venye kuliendelea kuliendelea, nikaona tu ni routine.
Yes.
Juu ni mtu anakuja, akikuja hii mwezi anakuja mwezi mwingine.
Yeah.
Anakuja anakuja. So unajua ni kitu tu inaendelea.
Hii maji ukisema unauzia watu, ni maji tu ama kuna vitu zingine?
Si ni maji imeosha maiti.
Nini ilikuwa inaenda sana kwa hiyo mochari?
Ni hiyo sana sana ni hiyo maji, na sana sana kulikuwa na hiyo mtu anakuja na maiti.
Analala na maiti. So huyu mwenye amekuja kulala na maiti, amekuja usiku.
Lazima akuje usiku.
Analala na hiyo maiti wapi?
Si unamtolea, unamwekea hapo kwa hiyo ile trolley. Anafanya mambo zake alafu unairudisha.
Ndani ya mochari.
Unarudisha kwa fridge.
The question is, akilala na hiyo maiti, wewe uko hapo unaona?
Sasa utaenda wapi? Na uko kwa working space yako.
So unashuhudia.
Lazima ukae juu ama anakwambia mfungie ndani.
What?
Lakini utakaa mbali sana juu unajua sasa hii mwili iko trusted kwenu.
Yes.
Wakawa wenyewe walileta ikiwa na sikio na akakata sikio wenyewe wakuja waseme we need ama kidole, so you have to ama mwili pote.
By the way, ama kidole. Ama mwili ipotee.
So
Uanze kusema na kuna mtu aliingia hapa. Utaelezea nini watu?
So you have to be there. Sana sana inabidi tu you be there.
Ebu, how many people you watched wakilala na maiti usiku kwa hiyo mochari?
You watch. There are so many people.
Do you know them?
Over the 4 years I stayed there.
Leo hii ukaona pale unaweza watambua?
Kuna wengine najua lakini I cannot mention them.
What?
It's because I don't want to die premature. I don't want to be assassinated.
Hata wanaogopa kukufa.
Nitaniuliwe. Eh? I have seen.
What?
I have seen. I have seen people I know. Hata kama si one on one, I have seen them on social media. I know them from social media.
Ukikujia maji. Kwani hii maji ni powerful aje watu wanaifuata hivyo?
Sasa mi sijui ikifika ni hapo sijui juu mi kazi yangu ni kufanya delivery, then ni sijui naenda kufanya nini.
Kwa hiyo miaka 4 umeishi pale, najua paka wengine ulikuwa ushajuana na wao, customer wengine.
One on one.
Najua na.
One on one. Ah, sikutaka kujuana na mtu one on one. Tutaongea but utajua, utanijua. Because ukiwa pale, unajua you always covered with a mask, with a, unaelewa? Na uko na nini. So ni ngumu sana mtu akujue na gumboots away.
Nikuulize, mtu amekuja usiku,
Wewe utamjua lakini yeye ni ngumu akujue.
amekuja usiku hapo ndani kwa mochari ama mochari, amefanya mambo zake, umejicover mask na so unamwona tu macho na we akujui.
Mi namjua, tutaongea.
Ukitoka nje, ukitoka mchana nje na yeye hivi, hamwezi hawezi kujua.
Atanijua tu kwa sauti. Hawezi nijua. But mimi namjua.
Si wewe ulimuona, yes.
Na maybe anijue kwa sauti juu sana sana mnaongea. Lakini hakunanga kuongea sana.
These people
Si nimetumiwa customer, si amekuja na kuuliza, si nishaambiwa kenye nataka. So mi tutaongea nini na wewe? Hatutaongea anything.
ni order from above.
Hata si ati nini, si amekuja kufanya kenye anataka kufanya. So hakuna ati story tunakuja kuongea na yeye. Si atapata kama nimemset, nimempangia. Nimwambie that is what you want. So do your things.
Kwa siku ungeuza maji kama liters ngapi ama watu wangapi wangekuwa
Kwa usiku, juu hiyo ni biashara usiku. Ni biashara usiku, so niulize kwa usiku.
si ndio kwa usiku? Si ni siku?
Ni usiku.
Unajua siku ni giza tu, ni giza tu.
Mchana hakuna biashara. Good.
So kwa siku ungeuza kama how many liters? Ama haikuanga mahali
I don't know, I see about, it's not about liter.
Ni about what?
It's about akikujia kwa kachupa, si ati hata wanapimiwa na lita.
So sijui anaenda kumix wapi. Juu obvious, niko sure haezi enda ati aitumie ikiwa hivyo.
Oh.
Lazima maybe aende amwage maybe anointing oil kidogo ingine, but I don't know what they do with it. Ama dilute ile anauza maybe.
Kwa kuna mtu anakusikiza anataka kukuokoa. Pastor alikuwa anakuja.
Sana sana ni hiyo mabishops na mapastors.
Bishop. Wanakujia maji mochari.
Men of God.
Unawauzia maji.
Wewe wanakujia.
Unawajua sahi kuwaona?
We najua kadhaa.
Yaani ningekuruhusu tu useme, lakini kwa sababu hauna lawyer.
Sina lawyer haki.
Sitaruhusu kwa sababu kuna mtu sahi maybe penye yako, maybe wake pia anaendanga huko.
Sina lawyer. But si wanajijua tu. Mtu akijua shaiendea maji na anasikia kijana anaongea, anasema alikuwa anafanya hiyo kazi.
Oh. Labda hiyo sauti pia wanaona hii sauti hii.
Si atajua tu, hata maybe anijui physically, but atajua ashakujia. Ameshapata, nishaimpea hiyo maji. Na akikosa kunipata atapata mwingine na atapata mwingine. Juu pale tulikuwa tunafanya kazi watu wa 9.
Usiku moja.
Tunaingia wanne usiku. Saa 5 usiku na 4 mchana. Juu mchana hakuna kazi mingi.
Oh, usiku ndio kuna job.
Job ni mingi usiku.
Aya, mtu anataka kujua hapa hivi tunasikianga pia watu wanafufuka, spirits, mochari ziko. Sasa sikose hatujui ni ukweli.
Hiyo ni uongo. Hiyo maybe ni misconception.
Oh, hakuna kitu kaa hiyo.
But kuna kitu yenye nishai experience, I don't lie, nishai experience si kufufuka. But unaona mtu ako anafanya gestures, anaweza inua mkono, unaona kama
Oh. Ah, sio mtu ako mzima.
si mzima. I think ni spirit yake maybe na unapata yani, but hakuna ati stories za kufufuka.
Tumikono tunainuka inuka.
Unaweza sijui kama ni kuota, lakini nishaiona unafanya kitu hivi, unaona kama ameinua.
Aje hivi. Eh. Huyo mtu sako tu hapo na wewe.
Hayuko, ukienda unapata hayuko. Hakuna mtu ashaifufuka, but kuna kitu nilionanga kwa hawa watu wa niseme wa Western.
Ukienda kumguza, sema tu.
Watu wa Western. Tuseme kuna msichana mmoja alikufa, alikuwa salonist. Ni kama alikufa akipata mtoto. Ndio nilisikia story yake, si ati ni mtu najua. Sasa venye mama yake alikuja kutoka huko ushago, waliongea.
Eh?
Waliongea.
Na huyo mtu amekufa.
Alikuja akasema atolewe msichana wake, akamuongelesha.
Wakaongea.
Ni kama waliongea. Waliongea.
Na dead person.
Anaongelesha dead person. Sijui kunaendanga aje, but ni kama huko kuna that traditional belief very strong. Na waliongea na wakaongea na unaona kama the girl is responding. Juu ni kama ana respond kwa mama yake. Hadi anamwaga machozi. Unaona machozi imetoka
Na sasa ako kwa sanduku.
Hata si kwa sanduku, kwa trolley.
Kwa fridge.
Kwa trolley ametolewa kwa fridge, amesema aletwe hapo.
Wa. Eh. Eh.
Anamuongelesha hata si siku ya mazishi, alikuja before venye tu alisikia akija msichana amekufa.
Oh.
Wakamuongelesha. Unaona kweli ni kama machozi inateremka. Ni kama hii maiti ina respond kwa mama yake. So hiyo wanaweza tuambia maybe wao wanajua hiyo ni nini.
Nini huwa ina happen by the way?
Sijui kama siwezi, sijui naweza ita aje, sijui gani, sijui, I don't know, maybe it's normal kwa tradition.
Yes.
But history ya maiti kufufuka sijaisikia. Ni very hard. Si nimekwambia sasa mtu ametolewa hana hata medulla, hana akili zimekuwa kwa kapepa, atafufuka aje?
Ataamuka aje?
Haya, tumbo, nini ya tumbo, postmortem ya tumbo na vitu zote za tumbo zinawekangwa hapo, zinafanyiwa study.
Atapata wapi nguvu?
Intestine, vigo, kila kitu inatolewa inang'olewa hapo. Huyo mtu ataamka aje? Na zimerudishwa sasa after nini, mmezirudisha mmeshona. Huyo mtu atafufuka aje?
So huko umethibitisha hakuna watu wamekufa wanaamuka mochari.
Atapumua nani Hakuna, hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo.
Lakini mochari na kidney zinauzwa.
Hiyo iko.
Inauzwa.
Hiyo iko.
Mlikuwa mnauza.
Sisema tulikuwa tuna walikuwa wanakujia.
Sasa wewe ndio ulikuwa pale.
Niliwasema mi especially Kenya sana sana nilikuwa naona wakikujia sana sana ni hiyo maji na wengine wanakuja kulala na hiyo maiti. But kidney maybe ziko.
Nani anapokea pesa ya watu?
Mi sikuwahi.
Nani anapokea pesa ya watu wanakuja vitu kwa mochari?
Management.
Sasa wewe upate pesa pale?
Utapewa kitu kidogo.
Oh.
Si wewe ni mtu wa mkono?
Kwa siku ungepewa kama how much?
Si wewe ni mtu wa mkono?
Yes.
Ita depend na customers wenye wanakuja that night.
Wewe sasa kwa siku, okay, hiyo usiku, wacha tuseme kwa siku.
Yeah.
Hiyo usiku ungepata how much zenye umeuza vitu?
Unaweza pewa 2,000 hivyo. Na unaona ni a lot of money.
We, 2,000. Na kuna mshahara bado.
Sasa hiyo si ni tip.
Tip ya 2,000. Kuuza maji ya maiti na kutazama mtu akilala na maiti ni 2K.
Hiyo si ni 2K.
So ilikuwa inaku affect hizi vitu zikifanyika bro, kwa sababu
Unapewa 2K. Zinakwambia, ndio maana nilisema mwanzo, me I thought I have seen.
wachana na ile siku ya kwanza. Sasa umekuwa hapa, umefanya how long huko?
4 years, nilifanya 4 years.
4 years. Tueleze the experience, the effects, what was happening in your life.
The effect, my life was became, nikakuwa kama niko abnormal.
Okay.
I'm not myself anymore. Nika develop anger issue. Nikakuwa introvert. Watu wenye hawataki kuongea sana, so wanaitangwaje?
Umenyamaza tu.
Sitaki kuongea, sitaki kuongeleshwa.
Umetulia tu.
Hata bibi yangu alikuwa anajua huyu hataki kuongeleshwa.
Wow.
Na si kwa ubaya, I just want to be alone.
Why?
Sasa ni vitu zenye sasa zilini affect. I think ni out of the what I have seen, ni kama nikakuwa kama I'm getting traumatized kind of. Sasa zinaona kuna sasa vitu mingi zikachange. I was jovial, nilikuwa mtu wa watu nini nini, nikaanza kujitenga. Nikifika sitaki story na hata sitaki kusikia hata kelele ya anything. Nataka tu kukaa hivyo. Na hata usiniongee, hata sitaki kuongeleshwa sana. Not unless uniulize kitu very important nikwambie yes or no. Juu nika realize ni like as in nimeanza ku develop like mental illness. Juu and you have seen too much. More than even your age. Na alafu you have seen all this and si kitu ulikuwa umepanga kwa maisha yako unaweza taka kufanya kitu kaa hiyo. It's out of desperation na juu ya shida zenye ziko kwa maisha yako.
Yes.
Unaona, let me just do this for survival because I don't want to be a thief. Sitaki kuwa mwizi nichome mtaa yangu kwa barabara, and I don't want to harm people. I don't want to be a gangster. Let me just do this kenye nimepata nifanye.
Yeah.
So I was there every day. Mwaka inaisha and nikiulizwa kwangu kwa roho yangu nilikuwa na feel I'm not supposed to be doing this, but I'm doing it for what I'm going through, because of what I'm going through, and I'm trying to make my life better, but the way naendelea ni kama I'm destroying my own life because nimeanza ku destroy hadi my mental health.
Yes. Yes.
Nikajipata niko tu, but it's like I'm not normal again. The people, yani the Dan people used to know, nikakuwa sasa niko tofauti.
Yes.
Hata ningepatana na mtu najua kwa barabara hata nisikuongeleshe. Hadi kuna time bibi yangu aliniambia kuna wamama wa church, tulikuwa nao church, walimuuliza kwani siku hizi Dan ako na roho mbaya aje? But juu kwenye wife yangu ametoka pia ni place kuna shida, naelewa na ni mtoto wa single mother na ni mama anapitia pia majaribu. So tuko vile tulipatana na yeye, tulianza from zero, tulipatana watu wametoka poor background wote.
Yes. Yes.
But mine was worse juu sina mama, sina baba. So ikabidi nielewe hivyo. So ni kama tukaambiana let us try this together. Tusaidiane, tushirikiane hadi penye Mungu tutatokelezea. By the way, we did a church wedding.
Really?
Yeah, me I did a church wedding.
Ukiwa tu kwa mochari? Nani noma? Ama before uende. Nilikuwa nauza tu swali.
Yeah.
Nani noma?
Sasa ningefanya nini? Na afu kitu funny, I did not disclose what I'm doing. Sikuambia ni bibi yangu nafanya kazi kwa mochari kabla nimuoe.
Uongo.
Sikumwambia. Sijui nilijua angekubali.
Ukifanya hii mochari,
Nirudi kumwambia later. By the way, niliacha.
eti pesa unakulanga unanunua naye sukuma ya mochari.
Ilibidi tu nimwambie, but mara ya kwanza hiyo time nilikuwa nafanya harusi, nilikuwa nimeacha kidogo. Sasa nikaoa.
Yeah.
Tukapigwa na life. Tukateseka, nimeoa, we are newly wedded.
Hatukupata zile mazawadi nini. By the way, church yenye nilikuwa nasoma walitusupport na 2500.
Okay.
Sasa 2500 naweza fanya harusi gani?
Yes.
Na nilikuwa praise and worship leader kwa hiyo kanisa. Nimefanya mambo ya vocals. I was training praise and worship for free.
Yes.
But the time I needed them to come through for me, they did not. Yani nikashindwa, yani uko kwa kanisa.
Kunaenda aje?
Unashindwa, yani kwa church ndiko kweli hakuna upendo.
Mashida zimejaa.
Yani mashida zinanifuata, yani ni kama hadi nikajiuliza ama nililaaniwa. Yani Mungu tu alisema nikuje kwa hii dunia niishi bila mama. Niteseke hiyo miaka yote. Sina mtu wa kuongelesha, sina nini, nimekuwa machua, nimejipata tu kwa shida, nikikuja kanisa ninaserve, napata natumika na mapastors vibaya. Unapata hadi ni kama wanatumia nyota yako.
Pastors.
Wanakutumia, Wanatumia nyota yako.
Oh, pastor anaweza tumia nyota ya mtu.
Vizuri sana.
Yeah.
So desperation ikinipeleka kwa mochari, hakuna kitu nilikuwa nimekataa.
Okay.
Nilienda juu ya kwenye mapito yenye nilikuwa
Wakati bibi yako alinotice, hii pesa nanuanga naye nyama. Hii pesa nanuanga naye mkate. Imetoka kwa wafu.
Alisema hata ikula hawezi kula hata nyama hadi saa ya pendi.
Hawezi kula.
Juu nilimueleza after kukaa what happened. Nikamwambia, akaniuliza kwani huko kunaendanga aje? Juu vile niliacha kazi, nikamwambia na usiambie watu. Akaniambia Dan, kwani ulikuwa unafanya kazi gani? Juu saa hizi huko. Nikajaribu biashara ikakataa.
Nini ilifanya uache?
Nilikuwa nimeacha hiyo time, nilikuwa nataka kuoa.
Oh.
Hiyo niliacha like a span of one year.
Uliona wafu watakuja.
One year juu hiyo mipango ya harusi, alafu sikuwa nataka the girl to realize asiniache. By the way, they are the only family I have. Yenye naweza sema na sister yangu. Na sasa me, my wife and my kid. I have one kid. Daughter, she's 6 years.
Okay.
Yeah, so tuko hivyo. The best family yenye inanisupport. Hata ikuwe ni by the way, hata nikakupea namba ya wife yangu mpigie, alijua anakuja hii interview.
Oh. Anatuwatch.
Na hata ana watch.
Kama utatuwatch.
Hata ukitaka kumpigia utasikia Kenya atasema the story
Kama utatuwatch, tunakusalute. Kama umesimama na wewe mwanaume, chukua salute yetu.
Walai. She has been there for me.
Yeah.
Tukasema acha tujenge maisha. Aliniambia babe, rudi. Rudi juu sitaambia watu. Juu tunateseka.
Oh, rudi kwa mochari.
Akaniambia rudi. Nikamwambia na wewe usiambie watu.
Alimwambia kuna dawa mtu udungwe.
Hata watu wenye wananijua wakisikia hii story, wanajua kuna mtu ashaijua.
Wacha.
Ni labda watu wenye wako very close to me.
Na huyo deacon mwenye alikupeleka.
Ndio nasema watu wenye wako close to me, sijakosa watu wajui, niko na watu wanajua but very very close people to me.
Oh.
They knew Dan anafanya kwa brothers kwa moja, but neighborhood they didn't know.
Hebu imagine unapeana mtu aende azikwe. Ulikuwa na feel aje?
Kai nilikuwa na feel vibaya kwanza nikikumbuka mama yangu alituacha. By the way, my mother died when she was 27 years.
Oh my God.
She was very young. Na hakutuachia kitu, hakuna kitu aliacha nyuma isipokuwa sisi. Hata nini. Wanasema nilirithi kwa mzazi. It was nothing.
Yeah.
So nilikuwa nachanganya na hiyo, nasema kai mama yangu alifanyiwa hivi. So wakati kwanza nilikuwa naona the young people wakizikwa, naona young mother, young father, naona watoto na nasema sasa huyu si ameacha watoto. Hawa watoto watasuffer venye sisi tulisuffer.
Yeah.
Maisha yao itaend up kukua kama hii yetu ya kufanya kazi.
Yeah.
Working in the mortuary is not bad,
The experience.
but ukiwa kama you're willing na umesomea is good.
Okay.
You maybe pale pa kufunza utafunza the way to deal with
Dead body.
the pressure, that pressure na mental illness utafunza maybe kwa hizo classes zinaendangwa.
Yes.
So lakini hii sasa mi nimeenda ni training. So kuna vitu mingi sikufunzwa.
Umechukuliwa tu mtaa. Twende.
Twende. Inafanyangwa hivi na hivi, they don't care about your mental health.
Yeah.
Mental health. Sasa unajipata you end up being depressed.
Kuna mtu alisema siku moja eti kuna watu wanakujanga pale mochari ama mochari kama hawajakufa kabisa. Ni ukweli?
Hii ni ukweli juu hata kuna case by the way, hata nani huyu Deacon alinipeleka, akisikia hii story atacheka.
Yeah.
Juu juzi si kitambo sana, kuna time kabla ndio nitoke, ndio nikuje kuacha hiyo kazi. Kuna time mama aliletwa. Ameletwa, nitaje kwenye alikuwa ametolewa. Ametolewa kwa hosi fulani na ni level 4. Na daktari in charge ameconfirm the mother, she was a old woman, she's dead. Alikuwa allowed 58, 60 hapo.
Akaletwa na familia yake.
Kwa mochari.
Na nikisema hivyo nani huyo deacon akisikia atacheka anguke. Venye walimleta sasa hapa amemleta kwa receiving bay, hapa kuna kageti ya kureceive miili. Si wamekuja na kagari kako na boot, wamemweka hiyo side ya boot, lakini amewekwa hivi. Ikafunguliwa. Sasa ka trolley imeletwa. Sasa what we do, mwili unajua sasa mwili ni mwili na ni, as in, ni kama mzigo tu. Haichukuliangu ati special, ati pole pole itaumia.
Special.
Ni ile inachukuliwa na nguvu. So ile time mama alishikwa hivi, si ako huko ndani, anataka wavute, trolley imeletwa karibu na gari, ndio avutwe hivi aangukie trolley. Unaona? Sasa venye mama alivutwa na nguvu, unajua unavuta na nguvu juu mwili inakuwa nzito sana. Venye alikuja kuangukia trolley akasema, "Ui," aliongea na Kikuyu, niseme venye alisema.
Anasema aje?
Alisema, "Ui, nyita ikaho nishikeni pole pole." Watu wakapotea wote hadi watu wakakimbia.
Na ameletwa mochari. So hakuwa amekufa kabisa.
Ameletwa mochari Hakuwa amekufa. But hata huyo daktari, by the way, he did a mistake.
What? Watu wakatoka
That woman did a mistake, na alikuwa mwanamke juu niliona in charge mwenye aliconfirm the death of this woman was a woman.
What?
And she was not dead. Venye amegongwa hadi soja walikuwa wamekimbia wako huko. Watoto wake wote wako hapo na walikuwa wanalia.
Wamekimbia.
Kilio iligeuka kuwa mbio.
Eti nyita kahora kahora. Huyo ni dead person anaongea.
Nyita kahora, Alisema, aliongea akasema, "Huyu nyita kahora nishike pole pole naumia mbavu." Akasema na Kikuyu.
Na huyo ni mtu already ashakufa.
I think kulikuwa na mistake. I think mistake ilikuwa from the hospital.
Oh.
Na wamekuja na hiyo mwili kwa gari, hawaja realize haiko. By the way, hata sijui kama ni kufufuka. Maybe ile swali uniuliza kama wanafufukanga, maybe huyo mama alifufuka. That is a good example, maybe alifufuka.
Na wewe ukasema?
Sasa unajua sasa sisi, sasa swali neno ilikuwa hivi, mambo ilikuwa hapa. Ni Mungu alisaidia. Huyo mama angekuwa amepita kwa hiyo mlango. Kuingia kwa hiyo mlango, hakuna kurudi.
Wait.
Ushaisikia mtu ameingia kwa mlango ya mochari akarudi?
Wait.
Haya, hata huwezi fufukia kwa mochari ndani.
Mtu akiingia kwa mlango afufukie ndani ya mochari, hawezi toka.
Kufukia huko nje. Atoke wapi?
Mnafanyanga nini?
Client atoke. Kazi tuharibu kazi.
Mnafanyanga nini?
Haya, hawezi toka.
Mnafanyanga nini?
Anamaliziwa tu hapa, hawezi toka. Si already daktari ameconfirm she's dead.
Jesus Christ.
Mbona anakuja afufukie ndani ya mochari?
My God.
So tulisema huyo mama ni Mungu, ni Mungu amemsaidia tu venye amefufukia nje ya mlango ya mochari na alikuwa ingizwe.
Mnamalizianga aje?
Lakini venye aligongeshwa kwa hiyo trolley akaongea. Watu venye walikimbia, wasichana wake walikimbia na wakarudi. Hawakukimbia mbali.
So akaamuka wakaenda naye.
Haya, mama hata aliingizwa hiyo hosi ilikuwa tu hapo.
Oh.
Sasa sijaiweza kufuatilia kama alikufa tena ama alipona.
Wait.
But ni kitu ili happen na naongea ni mbele ya Mungu, ni kitu ili happen na life life. Ili happen na life life. Na hata soja mwenye ako hapo hadi sasa ni yao anaweza waeleza what happened that day.
Wait. The rule of the mortuary. Once mtu ameingia kwa hiyo mlango, ukifufukia ndani unamaliziwa ndani.
You enter, you cannot come out. Na maiti unamaliziwa tu ndani. Hufai kutoka.
Jesus Christ. How many people ambao wamemaliziwa ndani ambao wakufa yote kabisa? Sasa unacheka pale ujibu swali.
Nacheka juu mimi sijaiona mtu amefufuka isipokuwa ni huyo mama na hakuwa ameingia ndani.
Oh. Oh.
But kulikasemekana maybe ilikuwa mistake ya daktari, though walikuwa wanasema ashakufa. Hata tukimuinua hivyo alikuwa anaonekana tu ni maiti. So ni kama ni Mungu alifufuka tu, tuseme Mungu alimfufua.
Mungu alimfufua. Mungu akasema we.
Hakuwa amemaliza kazi, Mungu alimfufua tena.
Yeah. The shocking things zingine zenye uliona huko ni kama gani?
Shocking things kwa mochari. Huko kwa mochari. Ai, wow, sasa shocking bad experience.
Ama bad experience huko ndani.
Bad experience ni hiyo sasa yenye nishasema ya watu kukuja kuchukua vitu za kuenda kufanya ibada zao na huko.
Okay.
Na sasa the very bad experience ni kureceive miili za watoto wadogo. Inakuwa so heartbreaking.
Yeah.
Ona a 2 year, 3 year old, Msichana na kijana maybe watoto wa teenager wako 12 or 15, it's so heartbreaking.
Yeah.
It is also so heartbreaking. Hiyo inafanyanga ni heri unasikianga you broken because at the end of the day you are human.
Yes.
Dealing with the death of your youngster.
You feel pain. Juu hii ndio generation ya kesho. Sasa ukizika mtoto wa 15 years, surely it's so painful.
Imagine. Wow.
So painful. Najua wazazi hata sijui watapona, wanaponanga aje. Because wewe mwenyewe na ni mortician, you feel the pain.
Yes.
Eh? Unajiuliza huyu mzazi anafeel aje? Eh? So that is the worst experience, bad experience na nishai nini.
Yes.
Patana nayo na hii iliishi kuni affect.
Okay.
Ni affect sana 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 sana. Na kama kuna kitu hadi saizi I fear because I'm a father. Naombanga every day. Naambia Mungu, never allow my kid to die premature.
Okay.
And never allow me or my wife to die kabla tulea watoto watoshe.
Yeah.
Watoshe. Juu it is so heartbreaking mzazi kuacha mtoto akiwa mdogo. Juu mtoto anapitia, ni heri akuwe pale, akuwe kilema pale. Akuwe hana uwezo, anaenda na wheelchair. But huyo mzazi bado there is something she or he can offer to this kid. Juu si kila kitu ati financial, si kila kitu nini. Kuna hii, there is emotional support.
Yes.
Kuna hiyo emotional, yani that feeling, that ka feeling ya mzazi. Anamwambia mom, nasikia nimefika mwisho. Hana uwezo but anakwambia you cannot give up. You are more than a warrior.
Yes.
Anakupea soda to lean on.
Yes.
And that what I feel watoto wenye wanapoteza wazazi wakiwa wadogo wanapitia. Na by the way, nisema mimi ni msanii. Kuna wimbo nimetunga inasema, inaimbia, it is, inaongea about that, but ni ya Kikuyu sana sana, mimi sing in Kikuyu. Inaongelelea hiyo. Inasema as in shwari tutaenda na shida nini nini. Inasema mzazi ni Mungu wako wa pili.
Yes.
Na neno la Mungu linasema tumheshimingi because that parent hata akiwa pale, hata akiwa na kilema hivyo, ako na baraka yako.
Yes.
And mzazi, he or she will always encourage the kid. Na hata iku encourage to give up. Hata akijua akiona uta give up, anaona hakuna njia, atakwambia kuna njia.
Yes.
Akwambia keep on, keep on, there is a way. Because hakuna wakati mzazi ataambia mtoto hataweza.
Yes.
Utaeleza ni mzazi mjinga. But si dhani kuna mwenye ataambia mtoto wake now you can commit suicide. Sioni kitu iko mbele yako.
Kweli kweli.
So
Ulitoka huko lini? Tangu utoke huko umekaa how long? Ama bado uko huko?
Siko huko sahi. Nimetoka huko 2020, 2022.
Okay.
2022.
Okay.
Nikasema Mungu tu anisaidie nifanye kitu ingine. Nikaingia tu kwa biashara, but biashara
Ni pesa ilifanya utoke ama kuna kitu ingine?
Si pesa. Pesa aje?
Ni pesa ilifanya utoke kule ama kuna kitu ingine?
Ni hiyo, si nilikwambia at the end of the day sikuwa nafanya kazi huko juu nataka kufanya.
Sawa. Lakini sasa hii nini ilifanya kabisa ung'oke pale?
Nilikuwa
Nini ilikufanya kwa
nitoke? Ni ile nilisikia tu neema imeisha.
Oh.
Neema yangu ni heri nilienda nikae tu jobless nikingojea Mungu, but neema ya kufanya kazi kwa mochari nasikia imeisha. Na hakuna kitu mbaya kama neema ikiisha. Ikiisha hata ujiforce aje unajipata at the end of the day you can't.
Huwezi fanya.
Una feel you weak even hadi mwili iko weak. Hiyo ndio sababu ilifanya nitoke.
So wakati ulitoka ulianza kufanya nini?
Venye nilitoka nilianza biashara.
Okay.
But biashara zikanipeleka vibaya. Right now I'm talking to you, I'm jobless. Even siwezi taka kukaa ati niko ati nikuje na shati imeraruka. Ati I prayed for no. Lazima nikae vizuri. I dress well because nilikuwa najifanyia kazi.
Yes.
Na najua kutafuta pesa. Sasa unaona saa hii nimejipata siko kazi. I'm just there na niko na familia inanitegemea. But I'm looking forward that God is going to open a new door for me because I don't want to go back there.
Yes.
Sasa naomba Mungu every day asikubali nirudi huko. Maybe Mungu anaweza guza tu msee ama tu ani connect na destiny connector wangu. Ani connect because I have vision.
Yes.
Niko na maono. Na tena I'm still a gospel artist. Nilikwambia I recorded my first album on 2014.
Okay.
Na nilirecord na hiyo do ya mochari. That's why I told you before kuna wasanii walininyang'anya do na hawajui kwenye nilitoa hiyo do.
Okay.
Sasa si nishaelezea kwenye nilikuwa natoa hiyo do yangu.
Yes.
Unapatana na msanii na ni mtu yani as in, anakuinspire. Kuna wasanii waliniinspire sana nikigrow, especially wa kwetu mlima. Sasa ile time nilianza muziki wa kurecord sasa kuingia kwa studio, Kipawa ilianza kitambo.
Yes.
Because I was singing in Sunday school.
Yes.
I was the best soloist in folk songs.
Yes.
In secondary school, I was the best. I was the CU leader. I was leading praise and worship. In church, I used to lead praise and worship. I was even a praise and worship leader. In the current real time nilikuwa nafanya harusi. So I have been singing on my entire life. But ile time nilirecord 2014, na nikarecord kwanza an album.
Yes.
Na sikukopa mtu. Sikufanya harambee. I used that money because I had passion in me. Nikaambia Mungu wakati nitagrow, au kenye nitakupea tu, I'll be singing for you.
Yes.
And I sing pure gospel from the scriptures. Yangu sijachanganya. I sing and I sing from heart. Because najuanga kwenye Mungu amenitoa. So I praise him from heart. Mi mwenyewe out of my experience penye nimefika, najua maybe nitaona mengi juu nitaishi.
Yes.
I will not die anytime soon. Maybe nitaona mengi, but yenye nimeona tu, I sing to praise God for that.
Okay.
So I recorded 2014 wimbo iko album. Hiyo time tulikuwa tunafanya album. Singles zimekuja juzi, si ndio?
Yes.
So nikafanya six worship songs. Zote ni zilikuwa worship, ni kama ni mbili za kupraise, na bado kwa hiyo praise bado inaabudu Mungu pia. And na I used that money yenye nilifanya kazi huko
Kwa mochari.
Na yenye inaniumanga sana bro, ni hao wasanii waliniitisha do ati wanifanyishe collabo, and ni watu nilitamani, na ni watu nyimbo zao zilinihudumia nikigrow, na nikikuwa kwa mashida zangu. Because kunasemekananga wimbo inaweza ponya, because wimbo bado is strong. A song is strong.
It's a medicine.
It can heal. It can even heal. Inaweza fanya muujiza wimbo. So I used to sing their songs. They used to encourage me every day. Sasa umepatana na huyo, kama kuna huyo msanii mmoja, I will not mention anyone, but tulipatana kwa event mahali 2016 mahali. Huyu msanii nikamwambia, you inspire, your song inspires me, nini, nini, since childhood. Sisi hatukuongea sana juu hawananga time ya mtu.
Yes.
Kwanza wakiona huna jina, they don't have your time. But he had time, she had time for my money. Akaniambia, kama unaweza taka tufanye collab tunaweza, but I will need this money. And akaniitisha 15,000. I had that 15,000 on my phone.
Yes.
Juu hiyo time bado M-Pesa tulikuwa tunatumia. Akaniambia, don't need M-Pesa, enda utoe uniletee kwa, nikamwekea bahasha. And I did the same day kwa different wasanii watatu. But mwenye ananiumanga ni huyo. Huyo ni mama. Venye I called her, akanipea namba yake.
Ni Mkenya?
Ni Mkenya, Mkikuyu.
Okay.
But saizi nasikia anaishi diaspora. Nikampea do yangu, hiyo do inaniumanga hadi saa hii. But juu hajui kwenye nilitoa hii do. Unasikia hiyo story yenye nilipitia.
Yes.
Very weird, very scaring story.
Yeah, sad story.
Making that money, it was not easy for me. Na mtu, juu niko na coding, nataka tu anisaidie kwa hiyo collab moja juu yeye ni mtu amebariki maisha yangu na nyimbo zake. Akaenda na akaenda. Namba nikipiga, unaongea kama ananitusi. But nikasema, all in all, nimeachia Mungu juu kwa saa zingine, vita zingine, achia tu Mungu. Juu mtu anakataa na do yako, hajui kwenye ulitoa hiyo do. Hajui mi sina mama, ako ushago, nitampigia simu, nimwambie, "Mum, niko hivi na hivi. I'm just there." Na Mungu wangu. Vile nimesema tunaishi maisha hata saa hii, tunaishi maisha tu. Kesho hujui itakuwaje. But what I don't want, bro, ni kurudi kwa mochari. So ningeomba tu Mungu tu anisaidie.
Yes.
Nirudi kwa biashara, hata kama ni capital. Na mtu, hata kama kuna mtu anaweza kunisaidia na venye naweza rudi kwa.
Biashara gani wewe unafanya?
Mi napenda kufanya biashara ya food.
Oh, food.
Ya food.
Food aje?
As in food, mi mwenyewe huku Nairobi nimejihustlia nikajitrain. So bado mi ni professional chef.
Okay.
Nilisoma tu pole pole nikijilipia hadi nikahitimu. I also even do outside catering sahi.
Okay.
Na sijui kama watu wasione na ile story ya pastor. They will not eat my food.
Wasema, wa, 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 wa. Kama maji ya mochari ndio inauzwa.
So,
Tutauziwa chai ya mochari, maji ya mochari.
Hii ni Kenya. Hii Kenya iko na mambo mingi. But biashara, I'm good in biashara.
Okay.
Mungu akanisaidia tu. Ama nipate opportunity ya kufanya kazi hata nje ya nchi.
Yeah.
I'm still strong.
So ukipata mtu akwambia panda ndege, what about your wife and your children?
Nitaenda na nifanye kazi. My wife, I have a kid. Hata my wife, she's still young, she's standing, I think nini ako 29.
Okay. So utawaacha wewe uende kwanza.
Naweza waacha niende nifanye kazi.
Uende ukasake pesa kwanza.
Na hata mtoi ni mkubwa, tunaweza mwachia shosho.
Okay.
Hata yeye anaweza, tunaweza enda na yeye hata afanye. Though mimi ni unajua nikasaidika, nitajua the way nitasaidia familia yangu. So Mungu akanihurumia tu, mtu akuwe pale aguzwe na story yangu. Anisaidie tu. Unajua mtu anaweza nitumia kitu but kesho nitatoa wapi? Kutumiwa si vibaya but mtu akanisaidia tu awe
At least upate ka kitu tu tangible.
kitu nitakuwa tangible, nitatumikia Mungu bila stress because I love God so much. And na hii story yangu nimekuja, uliniuliza sababu ya kuamua kuja
Yeah, nilikuuliza kwa reception.
sababu yangu ya kukuja kupeana story yangu si jaba, ni kuencourage mtu mwenye anapitia vitu kama zenye nilipitia. Na sana sana niseme vijana wanatumika sana.
Okay.
Vijana wanatumika, hata kuna place ya kuguzia. Kuna bado wahubiri. Saa zingine wana try to initiate people to hizo spirit, hata niziite Freemason.
Yes.
Kwanza akiona your talent, uko na talent, you're talented na yuko desperate, una pesa. Una pesa, anajaribu kutumia ani kuconnect uingie kwa hizo kuabudu miungu.
Huyo ni pastor.
Na ni pastor.
Ana initiate vijana.
Wana initiate especially kama uko na talent. Hata toa pale mwenye anakaa backbencher.
Oh.
He want to come for the one who is in front line. Mwenye una serve, mwenye unaongoza worship. So nilisema nikuja ni encourage. Hata mimi nishajipata kwa kitengo kama hiyo. Hata very soon nitaleta maybe my wife aeleze story. Ako na story.
Ya nini?
Pastor fulani alikuwa anajaribu kutu initiate out of anataka ku take advantage of us. Juu anaona tunapitia.
Okay.
Na tuna serve kwa kanisa. Anajaribu kutu initiate kwa Freemason, but hakuji direct ni Freemason. Ni hizo stories za nini anapitia mbali. Anapitia mbali.
Nini alikuwa anafanya ndio ujue ni ile alikuwa ana initiate?
Ni alituambia, alituita akatuambia tukitaka mambo yetu ikuwe sawa, tutoe mbuzi. Tutoe mbuzi. Na nikajiuliza mambo ya mbuzi, tutatoa mbuzi wapi? Tutapeleka wapi?
Inatokana na wapi tena?
Inatokeana wapi na Mungu kutubariki? Sasa ndio tukakuja kurealize hata hiyo mbuzi haikuwa ya kawaida. Ilikuwa tu initiate kwa Freemason na anaitisha mbuzi na maybe hata si mbuzi alikuwa anataka kuitisha, he wanted maybe to take one of our life. Either sacrifice, unaenda kama ni mbuzi utapeleka, but maybe ni mmoja wenu anataka kuchukuliwa.
Inaenda kusimamia mmoja wenu.
So venye tukakaa tukadiscuss na tukaingiza mtu watatu, na ni mtu mature sasa, elderly person. Akatuambia we, na she, tukaingiza ni woman of God. Akatuambia hapo si mbuzi, ni mmoja wenu alikuwa anaenda kutolewa dhabihu, sijui kama ni nabii, huyo mama ni nabii. Akatuambia you people don't dare. Don't even go to that church again. Don't go to that church again. You kaeni mngojee Mungu. Na Mungu ataiwaacha. So me, that what initiated me to come tell my story. Hata kama unapitia
Na sasa ukisema unatia mtu moyo ama nini, mtu anasema sasa job ya mochari imetokea. Sure, nitaacha kufanya kwa sababu ya kuona watu wakikaa tu na nini? Wananiomba pesa mzuri. Aacha kufanya ama unamwambia nini?
Mi sitamwambia asifanye ka job. Unajua job ni, tunasemanga kwetu job ni job. Lakini hiyo job ni sawa, but kama si kitu passion ulikuwa nayo from the word go, kama si kitu ulienda kwa shule ukasomea, please don't risk your life. Don't risk your mental health.
Okay.
Because hata maybe me, I thank God, maybe ameniokoa, maybe hata singekuwa hai because of mental illnesses, maybe ningefika mahali nijinyonge ama I commit suicide because I was not myself. Saizi ndio I'm trying to regain. Saizi naendelea ku regain my sanity.
Alafu hapo hivyo tukiendelea, kuna mtu anasema tumeona watu wengine wanafanya kwa morticians. Watu wako na magari, wanaishi life fiti na mbona nyinyi msafe watu hawa, nyinyi watu wengine mbona msiwe kaa wao?
Wako na magari. Mi naweza sema kila mahali kuna connections. Kuna connections na maybe huyu msee ameingia si trained, amekuja by profession. Na maybe hata yeye deal hata na maiti.
Oh.
Yeye ako pale mbele, yeye ni kuandika tu hizo makaratasi.
Oh, kuna watu wa mbele na nyuma.
Yeye huko ndani.
Ako pale anareceive pesa. Sasa huyu mtu atakosa kununua gari aje?
Lakini nasikia watu wenye wanaweka hizo madawa kwa hao nini wa kuchunga hizo miili. Wengine tumeona mpaka wanaendesha magari.
Tunajua, lakini nao hao ni watu wako na connections. Ako na connection na and he is working for a big mortuary and he's getting big pay.
Aje. Oh.
Mtu anapata pay mzuri na tena ako na channel zingine za kuingiza pesa juu ya connection. Nowadays hii dunia ni about connection. If you don't have a connection, uta end up kulala njaa. Juu uko kwa biashara the same na mtu mwingine, lakini tofauti yenu yeye ako na connections. Ako na channel zingine, maybe mnauza manguo na ako na connections za online, ana deliver US, ana deliver wapi, wewe hauna.
Oh.
Wewe unauzia pale, ule tu atapita waka moja. Itabidi tu unajipata unafunga duka juu ya rent. Lakini ule au unaona ako sawa, ako na hadi na gari.
Kwa mochari kuna watu wenye wanalipwa vizuri na wengine chini. Na kuna watu wa mikono na wale wenye wanajulikana.
Kama mimi nilikuwa mtu wa mkono.
So nyinyi watu wa mkono ndio mnachukuliwa kutoka kwa streets. Tuende.
Unaenda unatrainiwa out of, na sana sana they look for the watu wenye wako desperate na maisha, mtu amefika mwisho.
Oh. Okay.
Ndio wanakutrain juu at least utakuwa na courage ya kufanya, ukikumbuka shida zenye zinakungojea nyumbani.
Wow. Yes.
Inabidi tu you do it.
Wow.
Una otherwise.
Tunashukuru sana kwa story yako. Na maybe kuna mtu ako pale anasema now our guest anataka asaidiwe aje.
Yeah.
Yeah.
Mi naweza omba tu kama kuna mtu anaweza tu Mungu aguzwa na Mungu, naweza tu anisaidie na mambo hiyo nimesema ya biashara, niweze kujikimu kimaisha, ndio niweze kufocus na Mungu na niweze kukimu familia yangu. Alafu naweza omba tu mtu anaweza nisupport nirudi studio. Niko na nyimbo sija record na niko na video 8 saa hizi kwa YouTube, but sina uwezo wa ku market the songs. But inaitwa Naijita Danshu.
YouTube yake inaitwaje? Tuimbie kawimbo kamoja. Chorus tu ya seconds kadhaa.
Ya second. Na ni lazima ikuwe Kiswahili.
Yo any.
Aya, kuna song nimerecord juu, nilikuwa studio lini mara ya mwisho 7 6 years ago. Sijarudi tena. Nimerecord wimbo hiyo ya Rapture, that is my best. Inaenda hivi. Muthenya nĩ ũkĩte, haĩ wĩ hakuhĩ, Jesũ aguũranĩrio, oke aiyĩre kanitha, kuria ũgakorwo haĩ, kuria ũgakorwo haĩ. Mawĩra nĩ makagerio ĩ, mothe mahĩtũkĩrio mbere-inĩ ya Ngai, makorwo me mega ũrĩhwo na muoyo, no makorwo me moru ũikio mwaki-inĩ, mwaki wa tene na tene. Mũthenya nĩ ũkĩte, haĩ wĩ hakuhĩ, Jesũ aguũranĩrio, oke aiyĩre kanitha, kũrĩa ũgakorwo haĩ.
Wow.
Yeah.
Hiyo wimbo inasema nini?
Inasema kuna ni rapture song inauliza kuna siku inakuja, Yesu arudi duniani akujie kanisa. Sasa anauliza wewe utakuwa wapi hiyo siku ya kiyama?
Wewe utakuwa wapi hiyo siku?
Wewe utakuwa wapi? Akikuja atakupata wapi? That's the question.
Yes. Yes. Sasa mtu anasema angependa at least number penye anaweza kukupata, maybe kama ni mawasiliano, muongee 1 2 3.
Okay. Yeah. Okay.
Uko free kupeana namba ama wakupata Facebook ama?
Niko free, niko free. Juu watu Mungu hutumia watu. Na iseme namba yangu ni 0718 706 749.
Patiana namba. Rudia.
0718 706 749. Yes.
Rudia tu.
0718 706 749.
Yes.
Yes, na najiita Daniel Gachure.
Majina.
Ndio niko Facebook.
Na Facebook huko? Inajiita?
Najiita Daniel Shu Junior.
TikTok, Instagram wapi?
TikTok najiita Danshu 58.
Okay.
Yeah.
Hauko Instagram, Telcom.
Siko hizo zingine. Ziko hizo.
So tumeshukuru sana. Tunaamini Mungu yupo na mambo itajipa.
Yeah.
Na tunaamini God ata come through for you. Thank you so much kwa kushare story yako na mimi na our viewers.
Amen, amen. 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 Amen.
Maana story yako imesaidia mtu pale nje, imeelimisha mtu pale nje, imesaidia mtu kujua mambo ambayo yana happen kule mortuary.
Yeah. Amen. Ni ukweli. Yeah. Yeah. Yeah.
Mahali penye unasikia sasa usiku ndio mambo mbaya inafanyika.
Ndio mambo mbaya inafanyika.
So pia imewasaidia kujua kama watakuwa wanaangalia sana pasta wao akikuja na tumaji, wanaanza kuangalia hiyo maji vizuri. Unaona hii maji kama ni ya tap ama ni ya huko.
Ama ni ya
So umesema inakuanga na tumawe mawe.
Eh?
Umesema inakuanga na tumawe mawe hiyo maji.
Eh.
So mnaanza kuangalia.
Walai, si ndio? Watu wasidanganywe.
Enda inua hiyo maji ya pasta kwa kamtungi.
Watu wasidanganywe.
Angalia kwa hiyo maji. Hii ni ice.
Na hata mafuta saa zingine wanachanganya, so mtu akuwe very careful.
Yaani unaenda kwa church unaomba unapakwa maji ya maiti. Receive.
Yeah.
Unapewa spirit ya Mungu.
It's so sad.
Thank you so much, sir, kwa kushare story yako.
Thank you so much for having me.
Also, I want to say thank you so much for always tuning in. We really appreciate your support. Thank you so much. Naamini umeweza kulearn, umeweza kujifunza mambo. Na naamini from today utakuwa careful so that vitu ambazo zina happen ama mistakes zina happen kwa watu wengine zikutokee. Chunga usipakwe maji ya mochari. Maana maji ya mochari unasikia inapakwa, na chunga sana, maana unasikia pia wanaenda wanalamba yale maji ya wanawake. So chunga sana usipigwe kiss na mtu ambaye amelamba yale maji, anakupa mapepo hayo. So thank you so much. We love you. Let's meet in the next video. Interview ama story. Nitazana. Bye bye. See you.
Yeah. Bye bye.